Info Channel. Subscribe now.
Wa, twende.
Umetumia muda mrefu sana kusafiri kutoka mkoa mpaka hapa. Kitu gani kimekuinspire sana mpaka kuingia mkoani Dar es Salaam?
Wasafi TV.
Alafu tumeona picha yako kwenye ukiwa Kariakoo pale.
Wasafi TV.
Wasafi.
Yeah.
Ni Wasafi Wasafi.
Wasafi TV.
Oh, mtu gani unakuja kumfuatilia sana? Mtu gani unamkubali sana kwenye Wasafi?
Kila wakubali.
Wote.
Kila kitu.
Unahisi kwa nini mademu wengi wanaikubali sana clip zako zina trend sana kwenye mitandao hasa kwa mademu?
Na nyota mapenzi.
Una nyota gani? Ah, hebu tuambie una nyota gani ya mapenzi hao kivipi mzee wangu?
Mapenzi ya nyota ya mapenzi.
Angalia huko, angalia huko Chikumbalanga, angalia huko.
Angalia huko, angalia huko.
Jibu, fafanua joto hilo la mapenzi.
Mapenzi, nyota
Nyota gani hiyo?
Tunataka kufahamu sasa nyota gani?
ya mapenzi.
Anaimba Diamond au?
Haya. Diamond Platnumz
Ah.
Kafanyaje Diamond Platnumz?
ndo maisha ndani.
Ndoa lini na Zuchu?
Ndo kesho.
Umekabidhiwa na Diamond Platnumz, tunasubiria ndoa ni lini?
Kesho kutwa sikia harusi yangu.
Unatamani afike nani kwenye ndoa yako?
Wewe na nani?
Nazi.
Chikumbalanga, life limebadilika ghafla, sasa hivi umekuwa mtu wa mitipuyo nini, alafu walinzi kama wote. Nini ambacho kimetokea katika maisha yako Chiku? Msema.
Meneja yangu ndo alionifanya niwe hivi.
Meneja yako yuko wapi hapa?
Yubleti
Meneja yako yuko wapi hapa?
yupo kule.
Ana perform na nini?
Hamna, yani kupiga tu picha.
Unahisi kwa nini umekuwa superstar sana kwa sasa hivi? Na ukiangalia kwamba watu wanakuchukuliaje?
Wananikubali, mimi ndo superstar wa Tunduma
Superstar, yani kwa nini umekuwa superstar? Kwa nini unahisi umejizolea umaarufu mkubwa sana? Kwa sababu gani labda?
na nyota
Yaani umeng'ang'ania nyota tu.
na mapenzi.
Vipi, mastaa wengi sasa hivi wanapata maadili nini? Kwako vipi mpaka sasa hivi? Mikataba inakuwaje hiyo?
Kesho yako vizuri. Yako vizuri sana. Tuko safi.
Bwana, nimesikia meneja yake yupo karibu hapa. Meneja, karibu bwana mzee wangu.
Lwanga Kambi inakuwaje?
Yeah.
Inakuwaje mzee?
Fresh kama kawa bwana. Fresh kama kawa.
Gharama gani zimetumika kumbrand Chiku? Maana sasa hivi tumeona mitupio si mchezo msema.
Hayo ni mambo ya siri ya kambi. Unajua huyu ni mtu ambaye ana sponsor. Umeshaelewa? Ni kama manager nashukuru Mungu kwa saizi tumepata masponsor wengi sana. Kwa Mungu anasaidia sana ndio mpaka tumefika mpaka hapa.
Wanasema mnaweza mkatumia watu kama hao kwa ajili ya kujinufaisha nyinyi tu.
Hapana. Ingekuwa ni hivyo hata familia yake basi wasingeturuhusu. Kwa sababu kuna familia yake ambayo kaka yake, mdogo wake wote wako hapa.
Watu wengine wanamchukulia kama Chikumbalanga kama mtu fulani ambaye akili zake hazijakaa sawa. Wewe unamzungumziaje huyo mwamba? Anajielewa ile yenyewe kabisa?
Ni swala ambalo tunasema wana saikolojia wanajua hili swala. Ni kwamba akili anayo. Hapa anajua kwamba hili ni jema au baya. Anajua hapa nifanyeje, nichukue hatua gani. Hilo analifahamu.
Hivi
Mshana.
Ukiwa kama meneja,
page official ya Chikumbalanga ni ipi? Maana tumeona page ziko nyingi sana na kuna page inaonyesha kwamba Chikumbalanga ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize. Unaifahamu hiyo page?
Hapana, kwa sababu Chikumbalanga ana fan page nyingi sana. Ushaelewa? Ila page yake official siku ya leo imetimiza 77K siku ya leo. Ina pointi moja usiku wa leo. Usiku wa leo nimeona kama imeingia pointi moja.
Umesema wana saikolojia wanajua, anaweza kujua kipi kizuri kipi kibaya. Kwa jumla labda nini ambacho kilimwathiri labda, maana anaonekana si kama mtu wa kawaida hivi.
Hapana, mimi si kama mimi tumefuatilia kwa ndugu, inaonekana ni tatizo ambalo alizaliwa nalo. Ni kitu kidogo sana ambacho kimekosekana kwake. Ila anaweza kujua kwamba hapa niko sehemu fulani, natakiwa nifanyeje, ila kuna kitu ambacho kimekosekana kidogo sana kwake. Yeah.
watu wao wamekuwa wengi sana wanakuja afu wanapotea. Nyinyi mna mipango gani thubutu kwa mwaka 2021 kuhakikisha jamaa anakuwa endelevu, anakuwa on top kama watu wengine, tuseme kama kina Jaymondi?
Swala ambalo linafanya mpaka watu wanapotea ni management yenyewe. Umeshaelewa?
Nyinyi kama nyinyi mmejipangaje?
Sisi tumejipanga, tuko vizuri. Na sidhani kama hii itapotea, sidhani.
Huyu jamaa anasimama kama nani?
Sidhani hakika.
Stand up comedy kama comedian kama nani? Ni kama kuna category yeye kwenye category gani sana?
Huyu sio comedian, ni mburudishaji yeye.
Ni nani?
Nasema mburudishaji.
Ni nani?
Yaani ni ile automatically burudishaji, yani anaburudishaji ya.
Mburudishaji.
Kwa nyinyi mnapiga kupitia appearance.
Sio official. Na yeah, ni kama special appearance tu yeye. Ndio maana anaitwa sehemu nyingi, anakuwa kama special.
Ndio unaona kwenye harusi nini hizi?
Yes, na anaitwa kwa special appearance. Sio
Ili kumpata huyo mwamba hivi labda kwenye tukio lako na kwa gharama kivipi?
kuna package tofauti tofauti. Inategemeana unamhitaji kwa muda gani, inategemeana ni sehemu gani. Mshanielewa? Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Kama kwenye show ya leo kaja hapa, package gani ambayo mmelipa na Wasafi?
Hamna, nisiseme uongo.
Bwana Chikwe, wewe tunakufahamu ni Yanga, bado mchezaji wako unamkubali ni TP Mazembe?
Kwa leo
TP Mazembe. Ndio namkubali, niko na bouncer wangu hapa.
Baba Bouncer yuko wapi? Bouncer sogea tukuone bouncer.
Bouncer wangu huyu hapa.
Anakulinda nini sasa?
Huyu ndo bouncer wangu.
Nini ambacho anakulinda nini?
Ndo bodyguard wangu huyu anayenilinda boss. Anayenilinda.
Anakulinda nini? Unaona kitu gani cha kulindwa?
Mimi ni boss wa Wasafi TV.
Bosi. Wewe ni bosi wa Wasafi TV.
Yeah.
Lakini imekuwa mapema sana kuwa na bodyguard, ni umetishia watu amani kwamba amepunga kiasi hicho kumiliki bodyguard kweli?
Ah. Huyu ndo bodyguard wangu.
Oya brother.
Kwa siku mnamlipa shilingi ngapi Chiku?
Kwa siku namlipa hata 200,000.
Nakubali. Safi.
Gangana Infoz.